Usije ukarudia tena.
Kwa mengine niachie mimi, nitajua na wasofa.
Hongera sana kwa kutoa kafara bila kikwazo chochote.
Sisi kwetu.
Janga la siri baba, nimechoka na uchawi wako.
Unachekesha sana. Hivi unajua kama kila nabii ana zama zake na kila mtawala na sheria zake? Kwa sasa natafuta fundi atakayejenga ngome ambayo wewe umeivunja. Naomba kaa mbali na himaya ya moyo wangu. Sikutaki, sikuhitaji.
Shakila, niko tayari kuijenga kwa gharama yoyote ile ngome ya moyo wako ambayo nimeivunja kwa mikono yangu. Nitaitumia hata ratio kali, nitakuwa fundi mimi mwenyewe tu. Na kuomba Shakila, urudishe moyo wako. Mimi Mwasiti nimemwacha na nimemwacha kwa ajili yako. Naomba nisamehe basi.
Ushachelewa.
Shakila.
Njema. Wewe.
Shakila, naomba nisamehe basi. Mwasiti.
Wewe.
Shakila, naomba nisamehe mama.
Sikutaki, nimekwambia sikutaki. Wewe kaka vipi? Nitakuitia mwizi.
Hamna.
Jamani, watu wengine ambao ni ving'ang'a, sikutaki mimi. Si ubaki na Mwasiti wako. Ah, wewe, sitaki, niachie. Majirani. Sitaki, sio shida zangu, sitaki, niache. Wewe.
Shakila. Nakuomba basi mama. Naomba nisamehe mama. Sitarudia na kuahidi.
Sitaki, si ubaki na Mwasiti babu.
Mwasiti mimi nimemwacha.
Umemwacha ni mimi sitaki.
Shakila.
Sio shida zangu.
Shakila.
Wewe usinitie mikosi. Sitaki shida sasa hivi.
Shakila, nakuomba.
Ah, sirudii matapishi kwako. Sio shida zangu.
Shakila.
Nimeshachoka na yako ya kunivuta kisha kuniacha. Usiniambie tena subiri, moyo wangu hausubiri. Janga la moyo, janga la moyo, ulinichoma pole pole. Janga la moyo, janga la moyo, janga la moyo, sasa naamka bila wewe. Janga la moyo.
We. Njoo. Nini mbona tunakutana asubuhi asubuhi?
Wewe mpuzi, ndio umefanya nini sasa? Hmm?
Wewe unaongea kuhusu nini?
Sadi, wewe ni mbinafsi. Sadi, wewe ni mbinafsi Sadi. Unajua fika yule ni shemeji yako. Kwa nini umekubali kumuoa? Si ungekataa, eh?
Hebu ngoja kwanza, niachie. Hivi wewe kinachonilaumu uko sawa kweli? Unajua ni kwenye magumu mangapi umenipitisha wewe? Umeniingiza kwenye majukumu ambayo sikutarajia. Alafu leo unakuja kunipigia kelele kweli?
Hata kama Sadi, wewe unatambua fika yule ni shemeji yako. Kwa nini ukubali kumuoa? Si ungekataa, eh?
Nimekubali au nimelazimishwa? Nimekubali kumuoa.
Mwasiti.
Abe.
Habari yako? Hasali wa moyo wangu.
Karibu. Ila leo umependeza.
Nikisema niziseme sifa zako hata kwa mwaka mzima siwezi kusimaliza. Ila wewe ni binti mzuri sana. Yaani ni binti ambaye hakuna mwanamke ambaye kashiki kugusa sehemu ya moyo wangu kama wewe. Nakupenda sana.
Tangu kani acha masiara. Unazungumza kutoka moyoni au unanitania?
Sio kutoka moyoni tu. Yaani imetoka moyoni na naasilisha kupitia kinywa changu. Yaani inamaanisha kinachokizungumza.
Asante.
Mama yupo?
Mama.
Mama, shikamoo. Mama, shikamoo.
Hivyo ni mara ngapi nakwambia kabisa sitaki huja hapa nyumbani kuja kuonana na mwanangu, lakini hata usikii. Hivyo ni kwa sababu gani eh?
Si nimelazimishwa mimi? Wakati unamlaumu mtu, hebu unaangalia yuko kwenye wakati gani, sio unalaumu mtu.
Sadi, lakini sijafanya chochote, si ndio?
Kidogo tu, sio sana.
Wewe mpuzi nini?
Sasa mbona tunapigana tena?
Unaniambia umefanya naye kidogo. Na unatambua yule alikuwa ni shemeji yako kidogo. Sasa basi, nataka nikwambie, nataka muachane naye. Na hii ni amri, sio ombi.
Hilo kaka bwana, kwenye kuachana hapana. Kwa sababu nadhani wewe mwenyewe unajua kabisa alichokiunganisha Mungu, binadamu ni kazi sana kukitenganisha.
Sawa. Lakini siku zote shujaa kweli ni yule anayefia vitani. Na hii vita ambayo umeanzisha Sadi haiishii hapa. Na hakikisha ni bora tukose wote. Mimi naondoka, lakini andaa majeshi yako vizuri. Sadi, Sadi, wewe si kidume. Ngoja tuoneshane kati yangu mimi Mudi na wewe Sadi, ni nani kidume zaidi?
Vyovyote bwana, na iwe hata kama sikutarajia, lakini sio kwa utamu ule. Utanisamehe tu.
Kinachokuleta hapa ni kitu gani? Nakuuliza. Nakuuliza wewe.
Lakini mama.
Lakini nini? Mimi sikuhitaji wewe. Hivyo ulivyo nataka umuoe mimi mwanangu. Hivyo kweli? Eh? Mnafanana wewe na huyu? Hebu muangalie kwanza jinsi alivyo. Muangalie kwanza jinsi alivyo. Yaani mimi nikae kabisa na baba mkwe, baba mkwe ndo wewe. Eh?
Kwani mama mimi nina kasoro gani?
Kwani ujioni? Mwanamume jeusi pi, utakaa umetoka juu sijui angani sijui. Yaani ueleweke hapo ulipo. Kwanza una kazi, upo upo tu kama ulivyo. Uje uoe hapa. Hivyo kweli?
Lakini mama, mimi sijaja kwa ubaya mama yangu. Nimekuja kusalimia tu. Au kuna ubaya wote mimi nimefanya juu yako?
Unanifanya mimi hamnazo kichwani. Nimekusikia mambo yote huko unayoongea huko ndani. Sijui unanielewa? Nimekusikia mambo yote ulioko unaongea huko ndani. Huyu unaeje? Nakuuliza huyu unaeje? Au unataka mimi nifanye nini kwa mfano? Ili ujue kwamba mimi sikuhitaji wewe.
Mama, mimi nampenda sana mwanangu.
Unampenda vipi? Nimekwambia sitaki uje hapa. Na sitaki uwe karibu na mwanangu. Mbona unielewi? Na mimi ndo mama yake unakwambia wewe? Eh?
Sawa. Mimi naondoka. Ila tambua nampenda sana mwanao. Sijaja kwa ubaya. Ni laiti kama ningekuja kwa ubaya au nina ubaya na mtoto wako ningemsubiri vichochoroni. Lakini mpaka nimeamua kuja nyumbani kwako, ujue kabisa nina nia nzuri sana mtoto wako. Mamangu, usifanye hivyo. Mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzako.
Lakini mama.
Lakini nini? Pumbavu mkubwa wewe. Hivyo umekaa kabisa unampenda jitu kama hili kweli? Eh? Nilikwambiaje mimi? Alafu ukome tabia zako za kukaa huko unatongoza unaleta hapa wanaume wako. Sitaki hata kuwaona hapa. Eti nampenda sana. Alafu wewe.
Lakini mama, mbona unakuwa hivyo?
Kelele. Mwangalie kwanza. Alafu wewe.
Mudi. We Mudi. Mudi. Kwani vipi mwanangu? Mbona unaonekana hauko sawa?
Ni kweli siko sawa. Mwanao nanyanyasika sana huko mtaani, kila ninapopita nanyoshewa vidole mimi. Mama, mimi nimekaa nimefikiria, nimeona ni bora uniunge katika chama chenu.
Sasa kweli mwanangu umekuwa. Na dunia ya leo bila kuwa na nguvu ya ziada huwezi kufanya kitu chochote mwanangu. Na binadamu tuliokuwa nao hapa duniani baadhi yao hawapendi maendeleo ya mtu, kila siku atakurudisha nyuma tu. Sasa basi leo nitakupeleka kwa mkuu wetu aende akakuongezee nguvu mwanangu. Sawa?
Sawa mama, nitashukuru sana. Naona sasa yale manyanyaso yote yanaenda kuisha, na nakuhakikishia punde nikipata hizi nguvu nitaenda kuwanyosha wale wote wabaya wangu.
Sawa. Hilo halina shida. Wala usijali.
Nimekaa muda mrefu hapa. Vipi, usharekebisha masuala ya chakula ndani?
Kwa hilo ondoa shaka mwanangu. Pita ndio ukae, tena nimepika chakula kile unachokipenda wewe mwenyewe.
Bwana Sadi.
Niambie Mr. Tango.
Kama kawa.
Shwari kama kawa.
Harakati zinaendaje?
Mungu anasaidia.
Na kuona ndugu yangu umenawili sana. Yaani toka umuoe sasa tukae. Yaani umenawili yani. Yaani hata kijiweni sasa hivi hatukuoni. Yaani umekuwa ni adimu sana.
Una matatizo wewe?
Nilikuwa naelekea hapo kijiweni lakini nashukuru kwa kuonana na wewe. Maana nitaka nije kwako pale ili nizungumze na wewe. Mudi bwana amenifuata. Amelalamika sana juu yako. Wewe kumuoa tukae. Hilo swali limemuumiza sana. Na mimi sijapata muda wa kuzungumza na wewe kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, kama mtu wangu wa karibu, kwamba umewezawezaje kumuoa demu wa rafiki yako, rafiki yangu. Hujui kabisa kwamba yule ni demu wa Mudi, lakini ukadiriki kabisa kufunga naye ndoa, hata kama ni ya mkeka, lakini mpaka wazazi wamekuja kwako katika station ya walio wakuta ndio ikawalazimu nyinyi kufunga ndoa, lakini vinginevyo wasingewafungisha ndoa nyinyi. Haya imekuwaje ndugu yangu?
Mr. Tango, yani sijaelewa hili swala niliweke vipi ili uweze kunielewa. Nadhani unajua kabisa fika Mudi ni rafiki yangu. Na pia yule mwanamke wake pale nyumbani kwangu ashapafanya kama kwake, anakuja muda wowote na saa yoyote. Sasa siku hiyo amekuja, lakini Mudi alikuwa hayupo. Kagonga hodi, mimi nimefungua, akaingia. Dakika mbili nyingi nasikia mlango unagongwa. Kufungua na mkuta baba yake, nakuta mashehe, watu kibao yani. Nimejaribu kujitetea sana, lakini hawakunielewa. Yaani hata sielewi yani.
Hapo pagumu. Lakini sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mudi kwa sasa hivi ana kinyongo juu yako. Kwa hiyo ninachokuomba ndugu yangu, nahitaji umuite Mudi. Uzungumze naye kwa utulivu, kwa unyenyekevu, kwa utulivu ili mradi akuelewe, maana ana hasira sana.
Ili la Mudi sasa ndo zahama. Kwa sababu Mudi hataki kuelewa la mnadi swala wala la mwazini. Nimejaribu kuongea naye lakini hajataka kunielewa katu katu. Ila mimi nachokiona zaidi zaidi yani ni vitisho tu anavyonipa yeye. Sasa kwa Mudi ni changamoto sana kwa yeye kunielewa mimi.
Sawa, kwa sababu mimi ni rafiki yake wa karibu pia, nitajaribu kumuita ili niweze kuzungumza naye ili jambo hili liishe, kwa sababu sisi ni vijana, tunajua tunakotoka, ila tunapokwenda hatujui. Sisi tunaelewana. Nitamuita, nitazungumza naye, naamini kila kitu kitakuwa sawa, ila watakiwa uwe makini sana.
Basi hamna shida.
Tuko pamoja bwana Sadi. Sasa hivi umenawiri bwana.
Silizishwi na maisha mnaoishi wewe na mdogo wangu. Sasa nikaona nikuite tuzungumze. Kwa nini usimchukue mkeo ukaongozana naye mpaka hospitali mkaangalia nani mwenye tatizo, kuliko kuwa na hizi kelele kelele za kila siku?
Yaani sisi kwetu, nielewe shemeji, sisi kwetu hatuna hilo tatizo.
Kwani hapo mwenye tatizo ni nani?
Mwenye tatizo ni mdogo wako.
Nani anayeweka mimba?
Ni mwanaume. Ili tatizo lipo kwenu.
Ulifuatilia ndio ukaambiwa kwamba kwetu sisi tuna matatizo namna hiyo.
Mwanamke mdogo wako hashiki ujauzito. Tatizo ni yeye. Mimi nakuaje na tatizo?
Shemeji, hapa nimekuita tuwekane sawa, lakini isifikie hatua ukaanza matusi.
Yaani shemeji yangu nakuheshimu. Sikutegemea kama leo ungezungumza utumbo kama huu. Yaani nilijua utaongea mambo ya maana, lakini naona umekuja kutibua nyongo yangu, utasababisha hapa nitapiki.
Yaani swala la kukutetea wewe, unaona mimi niko pamoja na hospitali, si ndio wanatoa majibu sahihi? Nani mwenye tatizo? Mbona wewe hutaki?
Sawa, lakini mimi sina tatizo. Mimi niko sawa.
Uko sawa kivipi sasa?
Napiga miuno lakini hashiki ujauzito mdogo wako.
Kwa hiyo shemeji, unaamua sasa unitukane dhahiri. Kwa hiyo ulivyooa ndoa ukaambiwa ukasikia pale wanasema upande wa kike wainuke, nilivyoinuka kuona mimi na dada yangu tunavaa sketi. Wote sawa. Tuheshimiane bwana.
Si umemzungumzia mke wangu? Kwa nini nisiongee kuhusu yeye?
Huyo mkeo mimi ni nani yake?
Wewe ni kaka yake, lakini mimi ni mume wake na umemzungumzia mke wangu.
Wewe shemeji ulikuwa unatakaje labda?
Mimi siwezi kwenda hospitali. Sina tatizo lolote lile.
Mweke mimba mkeo.
Mimba namweka, miuno nakata, lakini hashiki ujauzito. Sasa nifanye nini?
Nakuhurumia sana shemeji yangu. Wewe utasaidiwa. Wako vijana wanaweza kukusaidia hiyo shughuli. Wewe ninakuambia umchukue mdogo wangu, muongozane mwende hospitali, alafu ukishapata majibu ndio urudi kwangu ni hukumu. Unasema mimi niko vizuri. Uko vizuri wewe ni nani? Wewe ni mtabiri?
Sasa shemeji, una panic nini? Si umemzungumzia mke wangu? Sasa nisikilize. Kama umeshindwa kumshauri mdogo wako kwenye hili, basi usije ukarudia tena. Nakwambia shemeji. Shemeji, nisikilize. Kama umeshindwa kukaa chini na mdogo wako ukamshauri mambo mazuri kuhusu hili, basi nakwambia usije ukarudia tena kuongea huo ujinga mbele yangu. Sawa?
Shemeji,
ujauzito hauingii. Ana matatizo gani? Mimi najua. Mwambie aende hospitali, mimi sina tatizo lolote.
Hivi unajielewa wewe unachokizungumza? Wewe labda unataka uone upande wangu wa pili. Wewe shemeji, naona unavuka mipaka. Huko kwangu unanitukana. Dada yangu unaye. Naona na mimi unaona kwamba ulivyo unavyomfanyia dada yangu unaweza kunifanyia na mimi.
Kwa sababu upo kwako ndo una haki ya kuniambia chochote kile, hata kikiwa cha kipuuzi, si ndio?
Yeah. Ulinjia kwa tabasamu, lakini ukaleta janga kwenye meza, kwenye moyo uliacha kila kitu kikiwa sawa. Nilikudhani ni dawa, mwishowe ukawa sumu. Sasa kila nikikukumbuka mdomo unakuwa mzito. Nimeshachoka na yako ya kunivuta kisha kuniacha. Usiniambie tena subiri, moyo